Tibtum, mmefanya vizuri huko mlikotoka huko. Fadkhuluha khalidin, haya ingieni hiyo pepo tena na mwishi huko milele. Tangazo hili likitoka, lakini limeandikwa kwenye pete. Wafithani, kwenye pete ya pili pameandikwa hivi, udkhulu bisalamin aminin, aya ingieni tena muingie kwa amani, alafu tena bisalam, tena muingie na salamu, msiingie kimya kimya. Sema hivi, muingie na jalali, msiingie kimya kimya peponi kama mnaiba. Rabbi salli ala nabii Muhammadi, watu wanaingia peponi kwa jalali bwana. Aminin, tena muingie na amani kabisa, hakuna kitu cha kuwakera wala hakuna kitu cha kuwazuia. Maana mara nyingine mtu unaweza ukaenda mahala mpaka una mashaka kuingia kwenye nyumba fulani, kama manyumba haya ya watu wakubwa wakubwa huko, viongozi au wakubwa wakubwa, jumba lile ambalo limejengwa la vioo, hata hujui kioo. Sasa hapa ndo napitaje hapa, hujui. Kumbe ukikaribia tu kile kioo, ule mlango unafunguka wenyewe, unaweza ukakimbia tu kwamba mlango mbona umefunguka wenyewe hapa, sielewi. Kumbe ndo maisha ya watu yako hivyo. Basi peponi kuna vibweka vikubwa kweli kweli kushinda hivi. Ndio bwana Mwenyezi Mungu anasema udkhuluha, udkhulu bisalamin aminin, ingieni kwa salamu, msiingie kimya kimya. Alafu tena muingie tena aminin, hali ya kuwa nyie mko na amani. Kwa hivyo amani ni kitu muhimu sana. Mungu mpaka anakizungumza amani. Sasa leo watu hapa wanachafua amani, watu wa akili zao hata sijui zikoje. Wiki mmoja tu hapa tumepigwa mtihani hapa, tumehangaika, lakini mimi nilichokihangaika kikubwa kikubwa kuliko vyote, network tu ilikuwa haipatikani, imetupa shida. Kuna watu wanaishi kwa network tu ile, wanafanya biashara zao, kazi zao, mambo mengi yanakwenda kupitia internet. Internet ilifungwa, watu wakaathirika mpaka sasa hivi, sababu ni hiyo hiyo. Aya, hiyo ya pili, wa fi thalith, na kwenye khatamu ya tatu pameandikwa adhhabtum ankumul ahzan walhumum, kwenu nyie nimeondosha. Adhhabtu ankum, hiyo adhhabtum ilikuwa dhahaba, hiyo adhhaba, dhahaba ndio ilikuwa asili ya neno, lakini fiili hiyo ukiiangalia ni lazima ili iwe sasa iwe nini mutaaddi, ni lazima uiongeze herufi ikaongeze kwa adhhab. Lakini neno kuondosha na neno kupeleka, angalia kule mbele kuna an, hiyo an ndio inayozungumzia kwamba mimi nimeondosha kwenu, hiyo an sio nimepeleka. Adhhabtu ankumul ahzan, kwenu nyie nimeondosha huzuni, walhumuma, na machungu pia nimeondosha. Ndani ya pepo machungu hakuna, si mara umejikwaa, umeanguka, umechuna goti, vitu kama hivyo peponi havipo. Mara nyingine mtu unakuwa na hamu na ghamu, huna pesa, peponi halipo hilo la kwetu, umeshughulishwa inaitwa stress, eh? Una mastress yamekujaa kichwani, watoto wamefukuzwa shule, sijui nini, vurugu. Kuna mama hapo anadai lazima apate kijora, bila kijora hapa mimi sitoki. Baba unahangaika hivi kwamba leo itakuwaje, nimedaiwa kijora na hela sina, narudije? Haya mahangaiko haya peponi hayatakuwepo. Peponi raha, watu wanavaa nguo wanazozitaka tena zenye thamani kubwa, watakula vyakula wanavyovitaka vile vyenye kutamanisha kuliwa. Kuna vyakula vinatamanisha, hata ukifunga Ramadhani unaweza ukafungua. Bahati mbaya tu katika janna hakuna kufunga. Naam.
Hizo nguo ulizotamka unavishwa wakati gani? Hiyo tunakuwa
Manguo yako mengi.
Baada ya kutahiniwa pale ni kuingia
Hiyo ukishaingia peponi.
Kuingia ndio nakutana, lakini kutoka huko
Au kutoka huko utatoka kama ulivyo. Wa fi rabi'i, pete ya nne inaandikwaje? Albasnakumul hulala, tumewavisha nyie mapambo. Naona hapa imekaa madhi eh? Albasnakumul hulala, madhi ya albasna. Ni kwa nini na kitendo bado hakijatokea, lakini hii dhamiri imekuja kama kitendo kimeshaisha tayari? Ni kwamba ndani ya pepo kuna mambo ya uhakika, kama vile tayari ishatimia, kama vile tayari ushaingia, na ukiingia tu kwamba kile ulichoahidiwa kweli kipo. Kwa maana hiyo kesi hiyo imefanyaje? Imekwisha. Mavazi ya watu wa peponi yameshaandaliwa, yako tayari. Wa fil khamis, ndani ya pete ya tano pameandikwa zawajnahum bihurin inin, na tumewaozesha nyie mahuril ain, tumewaozesha nyie mahuril ain. Wazawajnahum bihuri inin, bihuri inin. Sikia hapo, Mwenyezi Mungu anasema tumewaozesha nyie, zawajnahu, tumewaozesha wao. Wao kina nani? Watu wa peponi. Tumeshawaozesha tayari, tena tumewaozesha bihurin inin. Hii hurin imewekwa nakra na naati yake kule imekuja nakra hivyo hivyo, na haiwezi kuja vinginevyo, si ndio eh? Bihurin ini, hiyo bau ya zaid. Kwa nini ije nakra huku? Ni kwa sababu maumbo ya wanawake wa peponi hayako sampuli moja, yako sampuli tofauti tofauti, ndio maana ikatumika nakra hiyo. Ukitaka ile jinene utapata jinene, ukitaka kile chembamba utapata, ukataka kale kashoti pia utapata, kwa mujibu wa hali yako. Wewe si ndio unataka hivyo eh? Eh?
Tanwini hiyo
Bihurin inin, wenye macho makubwa, wenye macho mapana. Hiyo tanwini inayokuja hapo litadhimi ya kukuza sifa. Wa fi sadisi, na kwenye pete ya sita pameandikwa inni jazaituhumul yauma bima sabaru, kwamba annahum humul faizun, hakika mimi nimewalipa, nawalipa leo. Neno leo likija, hii baadhi ni lazima uiseme sasa hivi, tuko sawa eh? Kwamba inni jazaituhum, mimi nimeshawalipa wao au nimewalipa wao, alyaum, lini? Leo. Ala, umewalipa leo au unawalipa leo? Kiswahili safi unasemaje? Nawalipa leo, maana leo ndo kitendo kinafanyika, lakini Mwenyezi Mungu ametumia madhi ni kuonesha hiki kitu tayari kilishafanyika, leo nkukabidhiwa tu. Na leo nawalipa hivi bima sabaru, ni kwa sababu vile walivyosubiri, kwa sababu ibada inataka subira. Kama saa hizi unaona umekaa hapa hivi unasikiliza aya hizi za Mwenyezi Mungu, hii ni subira. Umeacha huko kahawa, umeacha sijui uji, umeacha kila kitu, umeacha TV, umeacha kila kitu huko nje, ukasema nitakaa msikitini nusu saa nisikilize Mungu anasemaje, mtume anasemaje. Hiyo ni subira. Sasa Mungu atakujalipa kwa subira hiyo, kwamba annahum humul faizun, Hakika waja hao ndio wenye kufuzu. Wafisabi, kwenye pete ya saba pameandikwa hivi: sirtum shubanan la taharamuna abada, kwamba nyie mmebadilika kuwa ni vijana na hamtakuwa milele abadan. Sirtum, neno sirtum hiyo fiili swara, swara yasiru, lakini hii swara inaonyesha swairura, inaonyesha mageuko au mabadiliko, kwamba swara fulanun fulana, kwamba fulani sasa amekuwa fulani. Kule kuwa kwake na maana amebadilika kutoka kwenye hali fulani ameingia kwenye hali nyingine. Mungu hapa akisema hivi anakusudia hivi kwamba nyie mmebadilika kutoka kwenye hali ya nini, ya utoto, kutoka kwenye hali ya uzee, na sasa sirtum shubanan, mmekuwa vijana, la taharamuna abadan, na wala hamtakuwa wazee milele. Hapa ndio kwenye kufurahia maisha peponi. Ukiingia peponi unafurahia maisha, lakini maisha ya duniani hata ukifurahia unajidanganya. Sababu kama ni kijana ujue uzee unakuja na wala huna namna ya kukimbia, huna. Kuna mara pamoja niliona kule kwenye mtandao kuna dawa imeletwa ya kuondosha uzee, nikasema huyu anakufuru huyu, tena anakufuru vibaya kweli, kitu ambacho huwezi kukiepuka. Watu walianzisha dawa miaka hiyo mpaka leo hawajapata dawa ya kutibu uzee, hiyo hakuna. Sijui yanaondosha mafinyanzi sijui nini, anapaka tu wiki moja wiki mbili, ukiacha kupaka tu mafinyanzi yanarudi pale pale, eh? Mafinyanzi yatarudi tu.
Kwamba jitihada za mwanadamu kwa kuipenda dunia sasa ndio amechukua. Ukweli hayo mavitu yametengenezwa kweli yanaondosha, lakini udumu nayo, yaani kila siku mtumwa wa dunia, yaani kama ukiacha tu siku mbili tatu, na pia hata katika Mwenyezi Mungu alivyo.
Ukiacha tu inarudi, haipo. Naam, Mwenyezi Mungu Subhana yeye ameshawaandalia wale waumini watakaoingia peponi, amewaondoshea uzee. Uzee nao kikwazo kweli kweli.
Ngumu.
Yaani kutoka hapa tu mpaka pale mlangoni pale mzee anapata shida, lakini kijana hapa hata ukimwambia ende sokoni wana mara moja tu ameshaenda anarudi, lakini mzee unampa shida. Haya, shida hii Mwenyezi Mungu kaiondoa peponi. Sirtum aminin la takhafuna abadan, tena nyie mmekuwa ni watu wenye amani na wala hamtapata hofu abadan. Hofu ndani ya pepo hakuna. Leo duniani hapa unaweza ukapita hivi, kama hukumwogopa mnyama utamwogopa binadamu mwenzio. Binadamu sasa hivi anatisha kuliko simba. Ni nini hii? Balaa gani? Ni kweli saa 6 usiku, saa 5 huko, saa usiku usiku unapita hivi, ukimwona mtu yule kule anakuja, yule kule ana mashaka na wewe pia una mashaka. Huyo mmoja anapita upande ule wa barabara, mwingine anapita upande huu, hamna kusogeleana. Na ukimwona wenzako anasogea sogea tu hivi, anakuja ule upande wako wewe, tayari wewe ushaanza kuingia pressure, unaanza kujaa upepo, unasema huyu ananifuata mimi. Kama una kisu chako naweka vizuri, na akikuona umegesha hivi kidogo hivi, nasema huyu ana silaha, anapita mbali na wewe unapita hivi, piga kule mbele, mshenzi wewe, sasa mshenzi mwenyewe. Wafitasi, kwenye pete ya 9 pameandikwa hivi: warafiqukumul anbiya'u wasiddiqun washuhadau wasalihun, marafiki zenu huko peponi huko mitume, wasadikifu, mashahidi na salihuna, na waja wema. Hao ndio rafiki zenu.
Unaona eh? Mtu mwema rafiki yake mtu mwema. Hata hapa duniani watu wema huwa hawafanyi urafiki na watu wabaya. Ukimwona mtu mwema anafanya urafiki na mtu mbaya, basi hujue ana lengo maalum, anataka kumtengeneza yule mtu akae sawa. Wa fil ashir, kwenye pete ya 10 imeandikwa hivi: kuntum fi jiwari rahman dhil arshi lkarim alazim, nyie mmekuwa sasa kwenye ujirani na Mwenyezi Mungu. Fi jiwari rahman, mko kwenye ujirani na Mwenyezi Mungu. Dhil arshi lkarim, Mwenyezi Mungu mwenye arshi tukufu, alazim, tena arshi kubwa. Fayadkhuluna aljannata, wale watu wataingia peponi. Fayaquluna, watasema eti wale watu wataingia peponi, sema hivi, siku hiyo tutaingia peponi. Fayaquluna, huku wakisema, wanasemaje watu wanaingia peponi? Alhamdulillahi alladhi adhhaba anna alhuzna inna rabbina laghafurun shakur. Alhamdulillahi alladhi, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye adhhaba anna alhuzna, aliyetuondoshea huzuni. Huzuni siku hiyo imeisha. Hata kama mke wako ulikuwa unampenda sana au mume ulikuwa unapendwa sana, lakini mmoja katika hawa, ima mke au mume, imethibiti kuwa ni mtu wa motoni, na ndio ulikuwa unampenda sana, Mungu atakuondoshea huzuni hii. Mungu atakuondoshea. Utaingia peponi kule, ukikutana na mahurulaini ushasahau, unasema Paulina, Paulina gani? Kwanza kwanza alikuwa ananisumbua asija kanisumbua na huku bure. Mungu anakuondoshea huzuni, anakupa vitu vya kukufanya utulie ndani ya pepo. Inna rabbina, inna rabbina, inna rabbana. Inna ikija jamani, rabba sinakuwa na mansub. Naam, la ghafurun shakurun, hakika Mola wetu Mola wetu huyu ni mwingi wa kusamehe, lakini pia mwingi wa kushukuru. Mungu anakusamehe, lakini akishakusamehe tayari ana vyake vya kukupa, anavyo. Achilia mbali pepo, pepo ni kitu kidogo sana. Kuna vitu hivyo ukipewa hivyo, yani ndio mwisho wa kupewa. Mojawapo ni kupata kuiangalia wajhul azim, ile dhati ya Mwenyezi Mungu kuiona, jambo kubwa sana hilo. Lakini pia kupata ile ridhaa ya Mwenyezi Mungu kwamba leo sasa nimeridhia, na kauli ataisema mwenyewe watu wakiwa peponi ndani, kwamba sasa nimeshawaridhia nyie na wala sitowaadhibu tena. Hii ndio kauli ya mwisho, kwamba hapa unapata uthibitisho kwamba ndani ya pepo ukikaa usikae kwa wasiwasi kwamba tushakaa miaka 1000 sasa, mabadiliko yanaweza katokea hapa. Wekeni mitaro vizuri, nyie malaika, fagieni hivyo, sio tukafukuzwa hapa wapangaji. Mnadaiwa kodi, wala kudaiwa kodi hakuna. Mtaishi kwa raha mustarehe, hakuna kinachowasumbua. Starehe zote ziko peponi.
Kama vile yaani kule kunaonyesha kwamba hiyo pepo
Hii pepo ni jumba la starehe. Sasa nyumba ya starehe, ili hizo starehe ukizitaka ni mpaka uingie, si ushaelewa hapo?
Maana viumbe hivyo ndio vilivyomo.
Zote. Sasa wewe kama unataka vyakula, kama we ni mnywaji, kama we ni vyovyote vile unavyotaka wewe, vipo.
Na hivi huvipati mpaka uingie, havitolewi nje. Yaani ni sawasawa kama vile unaambiwa watu waingie ukumbini, kuna ukumbi wa sherehe. Sherehe utazikuta huko ndani, ukikaa huko nje umekaa nje ya sherehe, hupati chochote. Kwa hiyo pepo ni jumba na jahannam ni jumba pia, lakini la adhabu. Sasa hizo adhabu utakuta ziko huko za kila aina.
Kwa ile pia jengo
Wapi?
koko.
Peponi kuna, nakwambiaje, kuna majumba, sio majumba na miji. Tumboni pale yuko wapi? Yuko duniani, yuko akhera, yuko wapi? Mtoto akiwa tumboni yuko mjini, anakula, anavaa, anacheka, analia, anafanya kila kitu, anaishi ndani ya tumbo la mama, na wala hana misukosuko na mtu yoyote. Lakini siku akizaliwa mtoto analia, kinachomliza nini? Ametoka kwenye maisha bora, anaingia kwenye maisha ya wasiwasi. Pale mwenzako alikuwa amekaa kule tumboni, anazunguka tu, anaelea tu kwenye tumbo la mama, mara kageuka hivi, mara kapiga sarakasi, maisha yake yanakwenda, hasumbuliwi na mtu. Nasikia mama mara akachukua mkaa kidogo katafuna, anameza ule mkaa, lakini huo mkaa unaenda kwa jamaa, na yeye pia naye ataonja. Lakini mama si kachukua, si ameminya pilipili kidogo, lete na hiyo limao, anakata na limao tena vile vile, yeye ndo anasikia raha. Mwingine anapiga majivu kabisa, majivu haya, anakula majivu. Kuna mmoja bahati mbaya ilimtokea nyumba ya pili tu hapo, yeye alikuwa anaenda kuchukua mbege, mume wake tunaswali naye hapa swala tano, lakini alivyokuwa ni mjamzito yule mama naye swali hina kabisa, anaswali swala tano, lakini alipokuwa mjamzito kiu ile ya mbege ikawa imemshika, akaenda hapo Chita hapo, akaenda kanunua lita 5, kisha akaweka mvunguni, kwa na gide kidogo kidogo. Sasa siku moja mume katoka huko alikotoka, anafika nyumbani anasikia harufu ya pombe. Anamwambia mke wake, leo vipi hapa, mbona sielewi harufu ya pombe nini? Hamna kitu, hamna kitu. Ah, yule bwana ile harufu imemzidi, tafuta tafuta, akakuta hicho kidumu hapo chini. Sasa hii ni nini? Kwa nini nini? Wakazozana zozana hapo, balaa ikawa kubwa. Mwiteni shehe. Nikaitwa. Sasa jamani, shehe haja hukumu hata madumu ya pombe. Lakini kaitwa, tukayaweka sawa sawa pale, kaambia bwana, huyu sio yeye. Hii hali alionayo ndio inamsababishia vitu kama hivi. Lakini toa hii, nenda katupe huko. We mama, hebu tulia, nini unataka? Ah, basi yameisha. Haya, lakini kumbe ilikuwa haijaisha. Kesho kafanya vituko vingine vikubwa kuliko vile. Kenda kachukua, kenda kaficha huko, anakwenda kwa nagida kidogo, anarudi mpaka ile mimba imezaliwa. Hebu niambie, yule mtoto aliozaliwa yule sio sharibu khamri yule? Lakini mwenyewe alikuwa anakaa kule kwenye tumbo la mama, wallahi ana raha. Ndivyo peponi itakavyokuwa. Ukikaa pale wala husikii ile kubanwa, husikii wala husikii kwamba eti una shida fulani, hakuna.
Wewe ndio unalitanua ulioko huko ndani
Kila wewe unavyoongezeka na maisha yako yanazidi kuwa mapana zaidi, hivyo mpaka umri ukifika wa kutoka utatoka.